Wiki hii katika Wito Wangu.
Sipati picha ile siku ilikuwaje ambapo anasema mimi hapa nitume mimi Bwana.
Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo nilijiona kama nimeingia mbinguni vile. Nilifurahi sana babangu alipofikisha miaka 100. Nilimshukuru Mungu kwa sababu babangu anafikisha miaka 100, mimi nafikisha miaka 60. Si baba yetu sisi ndiye alikuwa ndio msimuliaji mzuri, na mara nyingi alitusimulia hadithi za kwenye Biblia. Nakumbuka siku moja baba na mama tulikuwa tumekaa tu.
Ndio.
Tena ilitokea siku hiyo tulikuwa mama amekaa hapa na mimi nilikuwa katikati. Nikaanza kumwambia mama, mimi nataka niwe mtawa, niwe sister. Mama akaniambia, mwambie baba yako. Tabia ya baba ilikuwa kupenda sana mambo ya utawa. Sasa nadhani wito wangu mimi, chanzo cha wito wangu ni baba mwenyewe, babangu mzazi.
Ndio.
Familia yako imekutoa uingie utawani kama sadaka. Haikukutoa huko ili ukachume upeleke nyumbani. Hapana. Kitu cha kwanza tutambue kwamba watawa ni binadamu wa kawaida.
Ndio.
Na haimaanishi kwamba mtu anapofunga nadhiri kwamba vitu vyote vimekufa ganzi huku ndani ya mwili wake. Vyote vipo na vinafanya kazi kama kawaida.
Na vinafanya kazi.
Usafi wa moyo kwa mtawa maana yake siolewi na sishiriki katika lile tendo. Yaani hivi vitu vinatokea na sio kwamba tunatamani vitokee, huwa inatuuma na tunaumia sana kwa kweli vinapotokea. Na ndio maana kweli mtawa inabidi kweli uwe mtu wa sala, kusali ili kushinda vishawishi.
Kushinda vishawishi ni kweli.